Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kumekuwa na malalamiko kwamba huyu bwana mbona ameondoka muda huu, kwa nini? Mimi huenda Dubai mara 4 kwa mwaka. Na kwenda Dubai mara ngapi? Mara 4 kwa mwaka. Kwa sababu mimi ni board member wa kampuni moja kubwa sana ya Dubai, na tunakutana mara 4 kwa mwaka. Nimekosa vikao viwili kwa sababu ya corona, kwa sababu hakukuwa na ndege aina yoyote ile. Kwa hiyo nimewahi kikao cha Jumapili kilichopita. Na mara nyingi ninapokwenda kule nachukua nafasi ile kupima afya yangu. Nilipigika kweli. Kwa hiyo nimepima afya yangu, niko imara kwa kazi itakayoanza tarehe 27, lakini pia nimefanya vikao vyangu na nitakwenda tena kwa capacity yoyote, hata nikiwa rais nitakwenda kuwaaga wenzangu pale kwamba sasa nimeshika nchi, aendelee mtu kama Nondo anaweza kwenda kule. Hilo la pili. Lakini la tatu nataka niseme mbio za urais ni sawa na mbio za marathon ya mita 800. Unaweza ukakimbia pale ukaangalia nyumba ukacheka watu, lakini anayeshinda ni yule anayemaliza. Kwa hiyo mchezo wa urais uko hivyo. Mimi nimeshiriki chaguzi 6 katika nchi hii. Nimeshiriki chaguzi 12 katika bara la Afrika. Naelewa uchaguzi wa urais unavyokwenda. Lazima kwanza ujipange. Pili, lazima muwe na fedha. Tatu, lazima muwe na timu ya uchaguzi, timu ile ya ushindi. Nne, lazima muwe na ilani ya kuinadi. Lakini tano, na more important, tano, ujue kwamba wewe rais una wabunge na madiwani wa kuwashika mikono na kuwanadi kote nchini. Kilichotokea mara baada ya kuteuliwa sisi akina Membe kwa marais, mliona kilichotokea. Wabunge wengi sana, sisi zaidi ya 44 waliwekewa mapingamizi. Kutoka Lindi nenda ukanda wote ule mpaka Ruvuma kule, wote walikuwa na mapingamizi. Kwa mfano unakwenda Tunduru, unakuta mbunge wetu wa Tunduru Kusini amewekewa pingamizi, mbunge wa Tunduru Kaskazini amewekewa pingamizi. Sasa unamshika nani mikono? Au unajiuza mwenyewe? Ndio maana akili zinakutaka kwamba lazima kwanza mtatue tatizo lile, na ni tarehe 10 limekwisha, 10, 11. Lazima kwanza mpange kwamba wewe usiende nchini kwa sababu tu unakimbilia mbio za urais. Una watu wa kuwabeba, una watu wa kuwasaidia. Mimi mwaka 2015 nilipogombea nilichukua siku 30 tu kuimaliza nchi nzima. Uwezo kwa kurupuka peke yako, unaacha madiwani wamewekewa mapingamizi, unaacha wabunge wamewekewa mapingamizi, alafu unaswaga njia peke yako tu, mimi hapa, mimi hapa. Lini utarudi kuwawekea kwa shughuli kuwasaidia watu wako pale? Utarudi lini? Ndio maana mliniona nilipotoka Lindi nikapita Kilwa kwa sababu Kilwa tulikuwa na mapingamizi. Nikapita Ikwiriri kwa sababu Kuruthumu hakuwa na pingamizi kwa mgombea ubunge. Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ni lazima kabisa mnapokuwa kwenye mbio za urais mkae mpange. Na mimi niwaambie jambo moja, vyama vyote vinavyogombea vina ukata wa fedha, haijawahi kutokea. Mimi nitakapokuwa rais mtaingiza hela, sitajali zinatoka wapi, bora ziwe halali. Utaingiza fedha, lakini kuondoa Tanzania hapo sasa tuongee, kwa sababu sitaki uwafanye watu wangu wawe fukara. Lakini sisi chama cha ACT, bajeti yetu kwa ajili ya wabunge na madiwani ni bilioni 14. Bajeti kwa ajili ya huyu anayezungumza Membe ni bilioni 4. 14.2 na 4 ni 18.4. Tumepunguza kwa sababu tume imeturuhusu kutumia bilioni 17. Kwa hiyo mimi niko pale pale 4 billion, alafu huku wenzetu wamepunguza mpaka kufikia bilioni 13. Nasema hivi kwa sababu ni documents ambazo ziko wazi, zipo kwa msajili, ziko kwenye tume ya uchaguzi. Sisi ni Watanzania. Tuna watu wengi sana katika nchi hii na barani Afrika ambao ni marafiki, na unaweza ukapata michango kutoka kwa marafiki kokote kule, ndani ya nchi, nje ya nchi, bora huvunji sheria. Na kanuni ziko wazi wazi kabisa, na pale imeeleza bajeti yako hii hapa, wewe mwenyewe una shilingi ngapi, umesema.
Alafu kutoka kwa marafiki unapata kiasi gani? Kutoka kwa wafanyabiashara au nani unapata kiasi gani? Kutoka kwa vyanzo vyako vingine unatoka kiasi gani? Wala hakuna matatizo ya aina hiyo. Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo hivyo, sisi tunafanya hivyo hivyo, Chadema wanafanya hivyo hivyo, kila mtu anafanya vile vile. Bora ueleze hela zimepataje. Sasa sikwenda kwa ajili ya kuvuna fedha kwa ajili ya ACT hizi zinazosambaa. Tayari tumeshajipanga. Mimi hata ningerudi jana tayari, hata ningerudi juzi tayari. Ndugu zangu wamecheki hapa hapa sanduku, nikamwambia na mimi mwenyewe mnicheki, sina hata senti moja. Lakini sisi hatukuzaliwa jana, tulishojipanga, tulishojiandaa na tunakwenda kufanya kazi ambayo Mungu ametupa tuifanye mwaka huu.